Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Rogers Mkono, shabiki kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo. Mkono, habari yako kaka?
Salama.
Mambo yanakwenda?
Tunamshukuru Mungu.
Hatimaye Neo Maema nane ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Katua. Katua. Ndio. Nimesikia na official imetoka katika klabu ya Simba. Kwa hiyo ni rasmi Neo Maema ni mchezaji wa Simba Sports. Lakini kwangu mimi unaweza ukawa na wachezaji wazuri lakini pia usipate kitu. Ila mchezaji mzuri anajengwa na kocha. Unaweza ukawa na wachezaji wa kawaida lakini kocha mzuri anaweza kukupa kitu ambacho unachokihitaji. Na unaweza ukawa na wachezaji wazuri lakini kama kocha pia kiwango chake kidogo unaweza usipate kitu.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi kwanza naupongeza uongozi wa Simba kwa kutuletea wachezaji ambao kwanza wakubwa wanaweza kaamua mechi dakika 90, lakini mimi kwangu bado mimi nalia na kocha.
Fadlu atoshi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Unataka kusema hivyo Mkono?
Kwangu mimi kwa asilimia, yaani ukinipa asilimia, mimi nampa asilimia 45 mpaka 40.
Kocha Fadlu.
Kocha Fadlu uwezo wake mdogo sana. Na ukitaka kujua kama kocha mdogo, mfuatilie Fadlu tokea alivyokuja. Tokea alivyokuja Fadlu ni kocha ambaye kwanza ndo kocha ambaye amefungwa na Yanga mara tatu. Mimi mpaka nafika umri huu sijawahi kuona kocha wa Simba amekuja kufundisha Simba akafungwa na Yanga mara tatu. Hilo la kwanza. Pili, Fadlu ndio kocha ambaye ameua viwango vingi vya wachezaji wa Simba Sports. Mfano Debora Fernandez Mavambo, kiwango chake kimekufa chini ya Fadlu. Pili, ni kocha ambaye hajui sabu. Anaweza akatoa namba 6 akaingiza fullback. Kwa hiyo sometimes unaweza ukawa na wachezaji wazuri lakini kocha akachangia kushusha kiwango cha mchezaji. Kwa hiyo kwa uongozi wa kwangu mimi nawaomba tu katika makocha waliopita hapa kuanzia 2017 yaani waturudishie makocha kama wawili au watatu.
Mkono, Fadlu ndo kwanza tumemuona kwa hivi sasa akiwa amesajili wachezaji wake. Watu wengi wanatamani kwenda kumuona Fadlu akienda kufanya makubwa ndani ya msimu huu. Msimu uliopita ulikuwa ndo msimu wake wa kwanza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Aliweza kupata mafanikio ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, aliweza kuishia nafasi ya pili, lakini pia aliweza kuifikisha Simba katika hatua ya fainali katika kombe la shirikisho. Mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanatamani kuona mafanikio ya Simba. Safari hii watu wana kiu kikubwa ya kumuona Fadlu nini anaenda kufanya ndani ya kikosi cha Simba. Kwa nini unasema Fadlu atoshi ndani ya kikosi chenu?
Hapo kuna hoja mbili. Hoja ya kwanza umeniambia kwenye ligi kuu amefanya vizuri. Lakini tukiangalia ligi kuu Simba mpaka anapata matokeo asilimia 90 Simba matokeo yake yako yani hayaridhishi kwa mshabiki. Yaani anapata matokeo lakini ukiangalia marefali walikuwa na makosa mengi sana. Sasa chukua wale marefali kama wangekuwa wanachezesha haki asilimia 100, Simba leo ilikuwa tunazungumzia kwenye nafasi ya 3, nafasi ya 4.
Kwa msimu uliopita mlikuwa mnabebwa.
Yaani sio kubebwa, yaani kubebwa sana nategemea. Yaani mimi kama mimi Simba inaposhinda tunachukua point 3 tunaondoka, lakini dakika mwisho yani kama mshabiki anasema kabisa hapa sisi tumepewa tu yani hizi point 3. Kwa hiyo kama marefali wangenyoka asilimia 90, kama marefali wangeogopa moto wa Mwenyezi Mungu, Simba singekuwa nafasi ya pili. Sijui umeelewa vizuri? Ukichukua shirikisho Simba kafika finali, tuangalie mtiririko njia alopitia Simba mpaka Simba anacheza finali. Sio umeelewa vizuri? Mimi ninachokiamini mimi, Simba amecheza finali sio kwa uwezo wa Fadlu. Simba amecheza finali kwa uwezo wa viongozi chini ya Ubaya Ubwela. Yaani waliforce kadri inavyowezekana Simba icheze finali. Sio umeelewa vizuri? Na ndio maana hata ukiangalia wakati Simba anazendea zile mechi, ukianzia katika kundi lake la Simba, hakuna mkubwa kama Simba. Ukienda robo finali hakuna mkubwa kama Simba. Ukienda nusu finali hakuna mkubwa kama Simba. Simba amefika finali moja, jina lake limembeba. Jina la kwanza, jina la kwake yeye Simba kama Simba. Na ndio maana hata sasa hivi mtu hata ukimuuliza Simba kubwa barani Afrika, Simba kubwa kutokana na namba. Yaani ile namba 5 ile ndio hizi vilabu vingi. Yaani wanachanganyikiwa na ile namba aliyokuwa Simba. Lakini ukija kiuhalisia unaona kabisa hapa huyu kocha si hatufai. Si umeelewa vizuri? Na ndio maana sasa Simba alipofika finali akacheza na Berkane. Kilitokea nini?
Iliondolewa. Ilipasuka.
Alipofika na Berkane alifanywa nini Simba? Kwa hiyo wewe huwezi kuwa bora bila kumfunga mtu ambaye alikuwa bora.
Na ndio maana hata matokeo ya jana Taifa Stars, kila mtu anasema bwana tumejitahidi. Umejitahidi vipi? Yaani ukitaka kuwa bora lazima umfunge aliyokuwa bora.
Mkono, mnaenda kuanza Ligi Kuu Tanzania Bara, mnaenda kucheza ngao ya jamii dhidi ya Young Africans. Hivi sasa una mashaka na mwalimu wako Fadlu Davids kuelekea katika mchezo huo. Unaenda kuwa ni mchezo namna gani ilhali unaona kabisa kocha atoshi? Mnaenda kukutana na Yanga ambayo imejipanga vizuri.
Mimi Yanga nampa 70% ya kushinda mechi. Lakini sio kwa ubora wao, kwa ubovu wa kocha wetu sisi. Hata ile mechi ukiangalia mechi ya Yanga iliyopita sisi tunafunga goli 2. Ile mechi kaiua Fadlu. Alivyomtoa Yusuf Kagoma namba 6 akamuingiza Abdulrazak Hamza. Na mechi nyingi katika sabu Fadlu sio mzuri. Sio umeelewa vizuri?
Mbona malalamiko Mkono yameanza mapema kiasi hicho?
Yaani huo ndio uhalisia. Yaani mimi natoa mawazo yangu. Na kutoa mawazo mimi sijavunja sheria. Ila kwa mtu ambaye anajua mpira, kwa mtu ambaye anafuatilia mpira, sawa bwana, Fadlu Davids atoshi Simba Sports. Sio umeelewa vizuri?
Ndio.
Makocha wamepita wengi kuanzia 2017. Katika makocha waliopita 2017. Sawa. Makocha ambao kuifundisha Simba, karibu kuifundisha Simba ni makocha watatu. Lishante, Robertinho, Uchebe. Kama viongozi wa Simba wanahitaji sisi tufike nchi ya ahadi, waturejeshe katika mkocha huyo wote mmoja.
Alipokuwa kocha Robertinho mlikuwa mnasema hamchezi pira biriani Mkono. Mashabiki wa Simba mbona hamjui kitu gani?
Yani labda nikwambie kitu kimoja. Robertinho alikuja Simba amekutana na wachezaji wa kawaida sana. Si umeelewa vizuri? Lakini unaona jinsi anavyoendea mchezo, jinsi ambavyo anavyoandaa kikosi. Si umeelewa vizuri? Robertinho kufungwa na Yanga sio eti kwa ubovu wa Robertinho. Ile mechi ukiangalia ilikuwa ina mambo mengi yani nje ya uwanja. Wakina Inonga wamejivunja. Kwa nani asiyojua? Si umeelewa vizuri? Lakini katika kuanzia 2017 mpaka leo, kocha ambaye alopita Simba ambaye wewe ukikaa kabisa sema si tumefungwa. Yaani sometimes wewe unaweza ukafungwa.
Mkono unanichanganya. Juzi hapa tulizungumza, ulikuwa unalia na udhamini wa GSM ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukawa unasema kwamba GSM akiendelea kubaki ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara basi mnyama ubingwa asahau. Ukasema akiondoka GSM Simba ushindi mapema tu chini ya kocha Fadlu Davids mnachukua ushindi mapema tu. Leo hii umekuja na hoja kwamba kocha Fadlu hatoshi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unampima vipi Fadlu? Kimafanikio, kiudhaifu, kipi kinakwambia bwana Fadlu bado ni mbovu? Unampima katika mafanikio gani ama katika nyanja zipi zaidi?
Na ndio maana wewe umeniuliza swali lingine la GSM. Yaani mwanadamu siku zote yupo kwa ajili ya kuona kitu ambacho sio kizuri na kukemea, ili mradi usivunje sheria na taratibu zilizowekwa.
Ndio.
Tukienda duniani huko, mdhamini gani amedhamini timu 8? Yaani katika ligi moja. Yaani ukimtoa Fadlu kwanza, hata pia GSM vile vile naye vile ni haramu. Si umeelewa vizuri? Yaani kiuhalisia duniani hakuna mtu mmoja akadhamini vilabu 10. Hayupo. Kama wao kigezo kutufunga sisi, sisi tulichukua ubingwa 2017, sisi Yanga katufunga, tumechukua si ubingwa mara 4 mfululizo. Sisi Yanga katufunga. Kinachotakiwa yani tupate usawa wa timu zote.